Wangapi wamekubali wainue mkono? Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Ndio nimetoka Kamukunji and let me tell you. Ai.
Mama yangu.
Youth leader amechoka.
Hamjambo.
Penye imefika ODM wameze Brufen.
Guy, anyway.
Unaona sasa hawa Gen Z wameanza kuimitate Oburu Oginga, eti youth amechoka. Eti mzee usitegemee bahati ya brother yako. Hawa Gen Z, hawa Gen Z. Instead msupport huyu mzee, bado ana mourn brother yake, ako na mambo mengi kwa kichwa ya chama, ameachiwa chama unexpectedly. This was not, hakujua kwamba hii time atakuwa na lead hii chama. Instead mumpe nguvu, mnamcheka, mnamuimitate. Eti hii nayo hapana, eti ODM imekufa na Raila.
Cheki, hii ni mbaya. ODM inataka Babu na Sifuna. Na kama mmeweka hawa wazae, itawaramba, itawaramba.
Wangapi wamekubali wainue mkono? Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Eti wawachie Babu na Sifuna. Sasa wataachiaje Babu tu na Sifuna hivyo? Huwezi achia tu nini ya nini like chama hivyo. Lazima kuwe na mtu kwanza mwenye atasimama hapo ndio chama iwe strong, ipate juu members bado wana mourn, ndio bado ndio waamue ni nani to get the leadership. Saa hii chama bado inayumba yumba, bado watu wana mourn, hata watu hawafai kuwa wanaongelelea saa hii. Watu saa hii wana mourn bado Raila Odinga. Mpatie huyu mzee heshima. Mwache tu kuongea eti mzee amechoka, mzee amechoka, mzee amechoka. Mumpe nguvu, muencourage, mtokee, mumsupport ndio aweze kuweza kusimamisha chama, kwa sababu chama imeachwa ni kama chama, kama watoto wale wanaachwa orphan. Sasa hawa ni orphans. Kama vile wako orphans, muwapatie nguvu ndio waweze kusimama, alafu wenyewe kwa wenyewe watajichagua, waone vile wataendelesha chama kwa wamalize 2027, na kama wataendelewa wenyewe waone. Wacheni chama iendelee, washikilie, bado waliachwa kwa broad based, waendelee hivyo. Na Ruto, President William Ruto waweze kuendelesha chama, then after that watajipanga. Sio nyinyi kuwacheka. Nyinyi mnaweza ongoza chama nyinyi. Nyinyi basi mfanye chama yenu ya Gen Z tuone. Haki Gen Z nyinyi mmekuwa watoto wabaya sana. Na wengine hata sio Gen Z, ni kuimitate tu, kuimitate tu. Nyinyi mmekuwa watoto wabaya, wajinga. Ndeni mtafute kazi.
Amepewa chance ya kuaddress watu pale hivyo. Imekuwa ngumu kuongea. Eh? Imekuwa ngumu. Yaani sasa hata wewe member ya ODM unajiuliza kama sasa Mungu ameamua kututesa hivi. Eh? Ameamua kutunyang'anya Raila. Sasa tumeweka youth leader pale, youth leader pale naye pia amechoka. Eh bana, si kwa ubaya bana, mimi naye na support mambo ya broad based. Naheshimu sana youth leader, naheshimu Simba Arati, naheshimu Gladys Wanga, naheshimu Abdul Swamad. Hii ndio section ya ODM ina front youth leader kama party leader.
Wewe Gachagua, wewe nani? Wewe Gachagua, wewe nani? Wewe Gachagua, ujue ya kwamba you have been impeached. You are disgraceful. You cannot occupy public office. So don't go around telling people how you want to make coalitions. ODM hoye! Haya, ya mwisho, Orero bro wuoyo mera. Orero bro wuoyo. Igo kodi kejango. Maendi nyakwar nyako the People's Chief Justice. Ema wuoyo.
Aha.
Wakuja tu wagombane tu Kibra, waseme ODM sisi ndio kusema nini, badala wakuja tu waambie watu wa Kibra, sisi kama ODM tumefanya hii, tumefanya hii na tunapanga.
Wanasema eti mzee amechoka, eti hata anasahau vitu, eti hata anavalishwa vitu kwa kichwa, makofia. Mzee hata anasahau cha kusema mpaka anaambiwa mambo. Anaambiwa mambo na watu wanamnong'onezea eti sema hivi, sema hivi.
Kila mtu ako kwa masikio yake. Kila tu akisimama
Wamemweka hapo kama sanamu kumsukuma. Ni kila mtu alikuja pale ni kama amekuja kugombana. Na wenye wanamcheka nyuma wanamcheka. Wenye wanamvalisha makofia wanamvalisha. Lakini Gen Z, Gen Z nyinyi watoto wapumbavu sana. Eti wanamvalisha makofia. Eti wengine wanasema eti ona vile amekodoa macho. Aki Gen Z nyinyi ni watoto wabaya. Sijui mmetokea wapi nyinyi. Eti sasa eti ni kama amewekwa hapo kama kisanamu. Msifanye nicheke. Pia mimi nikae kama Gen Z mjinga. Aki eti ananong'onezewa tu vitu kwa masikio na akina Wanga na akina Junet, eti sema hivi, eti sema hivi. Lakini nyinyi watoto ni watoto tujinga sana, mnafaa mchapwe. Na nani amewaleta hii online kuja kuanza kuimitate hivyo? Eti Oburu amekodoa macho. Oburu amekodoa macho wapi? Hivyo ndio vile yuko. Mungu ndiye atayatatua. Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Eti wanasema eti Ruto amechukua ODM. Eti sasa ODM inatembea na magoti ikielekea State House. Eti sasa hawana pa kwenda. Eti Ruto amenyakua ODM. Sasa Ruto amenyakua ODM wapi? Raila baba yao aliwawacha kwa broad based government. Ndio maana wana support Ruto. Sasa mnataka aje? Kila kitu watu wakifanya mnaona ni mbaya. Eti sasa ona wanalilia Ruto. Eti sasa Ruto amewawin. Eti Ruto amewawin. Eti hata Kibra Ruto akienda mkutano wake utajaa kuliko ODM. Wanaambia ODM bye bye. Aki tutoto hutu tumekuwa ni tutoto tujinga. Mimi sijaiona. Na wanacheka, wanacheka. Wengine wanalia na hao wanacheka. Hata hawana, hata wafeel. Hata wafeel kwamba mbona tunacheka wengine, wengine wanafeel aje? Au ni kucheka tu. Eti sasa Oburu Oginga amekuwa ni kama kisanamu, anavalishwa makofia. Wanamnong'onezea cha kusema, anasahau sahau vitu. Kwani mnafikiria kuna dementia? Ama mnataka kuanza kusema hivyo nyinyi? Eti sasa Ruto hata amesha win. Amesha win, sasa hawana mbele wala nyuma. Mahali pa kuelekea ni kwa Ruto peke yake. Mwezi walaumu. Raila aliwawacha kwa broad based government. Muache kuchekelea mzee Odinga. Mumwache Amon brother yake, na huku akiendelesha chama mumsupport. Mumsupport tafadhali. Hey. Gen Z, Gen Z mnaweza fikisha vitu. Anyway, ni sawa tu Gen Z, muendelee hivyo hivyo. Sasa mtaanzaje kusema eti Oburu anafunikwa makofia, eti anaambiwa cha kusema?
Waseme ODM sisi ndio kusema nini, badala wakuja tu waambie watu wa Kibra, sisi kama ODM tumefanya hii, tumefanya hii na tunapanga kufanya hii. So pale ilikuwa kila mtu ni kugombana, kila mtu alikuwa anagombana anagombana, so hakuna message walikuja kuambia watu wa Kibra. Wanaleta, wanapea mzee hard time. Oburu anasahau kila kitu anasema, kila mtu ako kwa masikio yake. Kila tu akisimama hivi anataka kuongea, amesahau chenye anasema, inabidi wamwambie kwa masikio, we waambie wewe ndio kingpin, waambie wewe ndio nani. Mumeze tu Brufen. Penye imefika ni hivyo tunawaambia.
Ai, eti anafunikwa makofia. Eti amekodoa macho.
Nyinyi mtoto tupumbavu sana, toto hawana adabu. Hey, ya dunia.